Mimi nimewahi fukuzwa kwa kanisa, nikawekwa kwa kikao, nikaambiwa hii roho yako ya deliverance si yetu, toka uende utafute babako. Na wale wameniweka ni wale wameniweka kwa mkutano ni wale walioniita niwasaidie. Nikaachwa na rent sikulipiwa, nyumba ya self ikanishinda. Landlord akaniambia, wewe ni mchungaji, nataka nikusaidie, hakuna haja uaibike, uko na pesa kidogo? Nikamwambia hata ya kukula hapa hakuna, sababu wajua ukiachwa unaachwa saa hiyo hapo. Akaenda akanitafutia single room, akaniambia nimekutafutia single room, nimekulipia na deposit na pesa ya miezi mingapi, ingia hapo, mtumishi wa Mungu usiaibike. Nikaingia hapo, kakaa hapo, nikaanza kazi ya kupiga mbao Msasa, nalipwa 100, nakula 45, nabakisha 55, chapati 5 na supu ya maharagwe ya shilingi 5, alafu zimekatwa katwa. Sasa una shake hivi, inakuwa ni kama uji, ni kama chapati na maharagwe. Ukipeleka kwa nyumba watoto hawezi kumaliza, sababu inakaa uji, inakaa chapati. Ukiacha ikiwa chapati watakula, watamaliza. So unaitengeneza inakaa kama uji, inawashinda. Wakichanganya na maji, wakimalizia hapo katikati, mimi na Pastor Sara tunachukulia hapo, tunamalizia. Yesu ni Bwana. Kesho ibada inaendelea. Nikashindwa kulipa hii rent. Na shida ni kwamba hapo ndio mtoto wangu paka analia kwa dirisha. Nikiamka asubuhi, landlady ananiambia mtoto wangu ni analia. Nikamwambia ni paka, na huyo paka nitamuua. Akaniambia mtoto wako analia sana, utahama. Siku moja nikiamka, nimeacha mtoto wangu ile marago ya jana akule asubuhi. Nikiangalia naona mtoto wa paka ako karibu na mtoto wangu. Nikamchukua na mkia na nikatoka nje. Unajua ukiwa umepitia shida huwa uogopi shida, hauoni kama utaumwa na paka. Shida saa zingine ni nzuri, they sharpen us. So nilichoka na huyo paka ambao sikutaka hata nimuue karibu na mtoto, sikutaka, sikuogopa kama ataniuma. Nikasema okay, wewe ndio nimeambiwa wewe ndio mtoto wangu. Nikamzungusha hivi na mkia, nikamchapa kwa ukuta. Alipolia tu mara moja akakufa. Landlady alikuja. Umefanya nini? Nikamwambia nimeua yule unaitanga mtoto wangu. Akaniambia unahama saa hii, hujui umeua nini. Saa hizo tu akanikusanyia vyombo vyangu akaweka kwa mkokoteni. Na unajua nishakalia zile deposit nilipewa. Na huna pesa, shilingi 100 kwa siku utasave nini? Safari ikaanza. Where to? I don't know. Hivyo ndivyo nilijikuta niko kwa mama mwingine, nikamwambia chukua mke wangu na watoto, mimi nitarudi. Sikurudi. So nikirudi ile niko nayo ile nimesave kidogo kidogo, nampatia ama nampa mke wangu. Mimi hiyo ndio maana huwa namwambianga shetani, ulichelewa. Hata ukija saa hii niko mbali, sikutarajia nitafika hapa. Wachana na mimi sababu nishafika mahali sikutarajia. So usisumbuke na mimi.